Sasa tunaposema kwamba inhirafu alfikri, kupotoka, yani kupinda kifikra, yani khurujuha ani sirati almustaqim, ni kule kutoka kwake na kupinda kwake, ikaacha njia iliyonyooka, ikatoka fikra katika jada, katika siratu almustaqim. Sisi tumuomba Allah, ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Haya maneno mara 17 katika faradhi. Allah tukuomba utuongoze katika njia iliyonyooka kwa hidaya zote mbili, albayan walirshad, kubainishwa na kuongozwa, sawa, yani bimaana alilmu walbayan walamal. Uijue njia halafu uifuate njia ya nani? Ya wale ambao Allah uliwaneemesha juu yao, sio wale ambao walioghadhibikiwa wala waliopotea. Hawa fikra zao zimepinda, fa asbahu dalin wa asbahu almaghdhuba alayhim, hawa wakawa wamepotea, hawa wakawa wameghadhibikiwa juu yao, fikra zao zimekwenda pogo, zimepinda. Kwa hiyo sisi Allah tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale ambao ulioneemesha juu yao, njia ya wale ambao ulioneemesha juu yao. Angalia Qur'an namna ilivyokuja swala la kuneemeshwa, udhifa ila Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alghadab waldhalala hakutajiwa, hakuegemezewa Allah. Ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Sasa kumbe watu wanajua fikra manhaji salim walikuwa nayo wako nani? Ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha juu yao, na wale ambao walikuwa na manhaj munharif, manhaji ambayo imepinda, fikra zao ovu, fikra zao potofu, nao ni nani ambao sisi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kwenda huko. Waqala Allah subhanahu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Na hakika hii njia yangu hali yake imenyoka, ifuateni njia hiyo, wala msifuate njia nyingi, itakuwa ni sababu ya kukupotezeni nyinyi kuiacha njia yake. Huo ni wasia Allah anakuhusieni, dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun. Allah anawahusia waja kutokupinda kimanhaj, kifikra, wakae katika njia iliyonyooka, wasifuate njia zilizokuwa nyingi, fikra za watu wapotevu na manhaji yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud inda Ahmad akataja hivi, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqiman wa qala hadha siratullah, thumma khatta an yaminihi wa an shimalihi khututan wa qala hadhihi subul wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi. Kisha Mtume akachora pembeni mwa ule mchoro ulionyooka, pembezoni mwake akachora njia nyingi, michoro mingi, akasema hizi ndiyo subul alizosema Allah, hadhihi subul. Katika kila njia moja juu yake kuna shaitani analingania. Shaitani, shayatinul insi wal jinn, mashaitani majini na mashaitani watu, wanawalingania watu katika mawazo yao, katika fikra zao, katika manhaji zao, katika turuki zao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha sisi kutuhusia katika hilo. Kwa sababu ya muda namna unavyokwenda, tukizitazama sababu ambazo zimetajwa na wanawachuoni ambazo ni sababu ya kupinda vijana kifikra, moja katika hayo ni adamu taasisi alfardi. Moja katika sababu hizo Ni adamu taasisi alfardi waljam'i tarbiyati mundu atufulati, ni kuto kumjali, yani kuto kumjenga katika msingi wa sawasawa wa mtu mmoja mmoja na mkusanyiko wa watu tokea wakati wa utoto, katika asas sahiha salima diniya, katika msingi ambao uliokuwa sahihi uliosalimika, msingi wa dini katika huu umri wa utoto. Yani kuwachukulia watoto kitu cha kawaida tu. Watoto ni jamii fulani hivi ya kufikirika fikirika. Kwa hiyo waache waishi katika mawazo yao, katika akili zao, usiwapatilize watoto. Lakini sio kwamba usiwapatilize watoto. Tunapolizungumza hili, tuangalie namna watu walivyokuwa wako macho katika marhala hii, hatua hii, kwa sababu hawa watoto hawa mbeleni wanakuwa ni vijana, baadaye wanakuwa ni watu wazima. Kwa hiyo tuwapate huku wakiwa wadogo huku, samaki mkunje angali mbichi, udongo pate ulimaji, huku wao wanaangalia. Kwa hiyo sasa imefikia wakati maadui wa Uislamu wanamwangalia mtoto wa Kiislamu tokea utoto wake kabla ya ujana, kwamba hii ni fursa peke yake ya kumchezea kimawazo, kiakili, kifikra. Kwa hiyo ukaanza tokea mfumo wa masomo katika masomo ya kisekula huko huko kindergarten huko kuna classes huko zipo huko za malezi ya watoto huko. Ikawa mzee, baba na mama wameshughulishwa na maisha, hawana muda wa kuwalea watoto. Mtoto anapewa mtu amlee mtoto huyo kuanzia asubuhi mpaka saa 10 anaporudi mzee wake kazini. Hajulikani mlezi tariku sala au ni kadhab ama ni fasik au ni mushrik au mubtadi' ama munharif manhaji, ndio atakayemlea mtoto. Mtoto anamzoea mlezi wake shuleni, akirudi kuna mlezi wake nyumbani ambaye naye ni katika wale wale. Mtoto huyu anawazoea hawa kuliko anavyomzoea baba yake na mama yake. Ni mfumo fulani umejengwa hivi, utaona kama ni wa kawaida, lakini una malengo na maono ya mbali, wazita wenyewe vision zao wako nazo, si za leo wala kesho. Na ukitaka kujua hilo, hebu angalia mwamko wa vijana na muharibiko wa vijana katika jamii yetu hii tunaoishi sisi. Utajua kwamba si jambo la siku moja wala siku mbili wala miaka miwili wala mitatu, kwa sababu mbona kuna muharibiko huu na kuna watu wana akili na wanajua kusimamia mambo na mengine wako makali zaidi katika hayo, lakini kwa nini hili linaachiwa? Kwa nini kuna mmong'onyoko mkubwa wa maadili katika vijana? Kwa hiyo si jambo kwamba limetokezea bahati mbaya tu, watu wamelala wakaamka wakalikuta limeshaharibika tu, jambo limetota au linatota jahazi, bali lilikuwa ni jambo ambalo limesimamiwa na likajengwa na likawa lina maono ya muda mrefu, afu likawa lina utekelezaji hatua baada ya hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, si leo na kesho. Katika hali hii ya utoto, kuto kumsimamia mtoto na kumjenga na kumpa msingi uliokuwa wa sawasawa ala makarimi al-akhlaq wal-fadli wa ma'rifati llahi wa rasulihi wa ma'rifati kitabihi wa sunnati nabiyihi wa ma'rifati al-halali wal-haram wa ma'rifatu allati taqihim min al-khawd fi tariqi al-inhiraf, yani kuto kumjenga msingi wa malezi wa mtoto tokea katika utoto, katika tabia njema, katika akhlaqi, kujua mambo ya fadhila, kumjua Allah, kumjua mtume, kujua kitabu cha Allah, kujua sunna za mtume, kujua halal na kujua haram, na kufahamu halali na haram, ufahamu ambao utamkinga yeye kutokuingia katika njia zilizokuwa wapotevu. Na hili linapitia katika miasasa ya ulezi, hatua zile katika taasisi za malezi, usra, Madrasa, yani familia, madrasa, ima katika elimu ya dini au elimu ya kidunia. Huyu mtoto ni wetu sote. Huyu mtoto ni mtoto wa jamii ya Kiislamu, naye ni Muislamu na wazee wake ni Muislamu na sisi ni Waislamu. Kwa hiyo tunamleaje huyu mtoto katika haya, kuwa na maarifa haya? Uislamu unatuonyesha mfano wa malezi katika hilo, kama jaa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, asema radhiyallahu ta'ala anhu kwamba akhadha al-Hasan tamrata min tamri sadaqa. Hasan bin Ali bin Abi Talib alichukua tende moja katika tende za zaka. Alipochukua tende ile katika tende za zaka, faja'alaha fi fihi, akaiweka kinywani mwake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakh, na inasoma vile vile kikh, inasoma vile vile kakhin, vile vile inasoma kakhi bila tanwin. Imekuja kwa wajhu sita, ambalo ni neno ambalo kalimatin tuqalu au kalimatun tuqalu lirad'i sibyani inda tanawul alistiqdhar au alqadhara, ni neno ambalo linatumiwa katika kumgombeza, kumkaripia mtoto katika kuacha kitu kibaya, kitu kichafu. Kwa Mtume akamwambia wacha, wacha. Sasa wacha wacha ni katika hali ya kawaida, lakini kipi tunachojifunza? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ama alimta anna la naakulu sadaqata, hivi Hasan huelewi kwamba sisi watu wa nyumba ya Mtume hatuli zaka? Hapa tunapata faida nyingi katika maneno ya wanawachuoni, lakini moja, namna ya huyu mtoto katika utoto wake anatakikana afunzwe kujua lipi haramu, lipi halali, lipi sunna, lipi bid'a, lipi haki, lipi batil, nani Allah, nani Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani masahaba, tokea katika umri wa udogo kabisa. Hujui wewe kama sisi hatuli zaka. Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkataza. Sasa turudi katika majumba yetu na turudi katika miasasati yetu ya malezi, yanakusudia katika taasisi za malezi, familia wenyewe, madarasa, na kusudia madarasa dinia, sawa, kadhalika na kisekula. Je, ndio wanavyolelewa watoto wanapozungumza maneno au wanapofanya vitendo ambavyo viko kinyume na mwongozo wa dini ya Kiislamu? Utasikia mtoto wacha, wacha, huogopi zimwi, zimwi, mwite zimwi. Hili zimwi ni nani? Mwite zimwi, ha? Mwite babtisha na mfano wake na mfano wake, mengi yanazungumzwa haya, hadith anhu wala haraj. Kafanya jambo ambalo si la sawa, lakini neno ana akili, fikra ya mtoto inajengwa kuogopa, kumuogopa nani? Kumuogopa zimwi, sio? Hili zimwi ni nani? Babu Toro ni lipi? Pengine Babu Toro ni baba yake, tariku sala, toro la msikitini, ha? Na mama yake kadhalika tarika sala. Sasa mtoto tokea mdogo anamjua babu Zimwi, babu Toro, watu wa pwani wanaelewa, lakini hajui kwamba hii haramu. Usizungumze namna hili, hili ni neno baya. Uislamu hatukani, si mtukanifu wala mlaanifu. Unamfunza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mingineyo katika hayo. Sasa usirudi kule katika madarasa kule, kule ndo anafundishwa vitu vingi na kuimbishwa. Akisomeshwa dini, mwalimu wa dini amsomesha dini iliyokuwa dhaifu, ni hadithi iliyokuwa dhaifu au maudhuu. Alislamu nadhifu fatanadhafu, na mengineyo katika hayo. Kwa hiyo hiki ni kituo muhimu sana katika ujengaji wa kijana wa Kiislamu, kujia katika fikra zilizokuwa za sawa au kwenda katika fikra zilizopinda. Hapa katika utoto hapa takana tupaangalie, lengo si kupata mtoto. Watu wote wanalia, Sijapata mtoto, sijapata mtoto, nimechelewa. Kapata lakini kachelewa. Lakini namna ya huyu mtoto kumjenga kimawazo, yani kifikra, kuwa na fikra salima, manhaji salim, akawa katika tariqul mustaqim, ni jambo ghali mno ambalo baba kama analiweza yeye alifanye yeye, na kama aliweza yeye na apata msaidizi wa mtu mwingine itabidi afanye, hata kama anagharamika. Na kama haliwezi lazima apate msaada wa watu wengine, basi atake huo msaada katika hilo. Wote wana mambo madogo tu, birthday, mtoto asherehekea birthday, siku ya kuzaliwa, yani hiyo imehifadhiwa hiyo kuliko nyakati za swala, sawa. Lakini vitu vikubwa sana usiangalie sasa mambo yaliyowekwa katika majumba, katika katuni, kadhalika na katika michezo ya kuigiza. Tambo hawa ni Waislamu, watu gani wa Indonesia, sijui Waturuki, sijui nani, watu mitari kusala, minywele yao iko wazi, wanawake wamejipaka manukato, rangi za midomo na mambo mengineyo, mjitu mifasika, mifasik, fasiqun. Mtoto ndo anaangalia, macho yake yanajengeka katika kuangalia. Akikutikana huyo anayekti Uislamu kavaa kijitambara kidugu kichwani na nguo yenye kumbana. Hivi hatushangai leo jamii ya vijana wa Kiislamu wanawake walivyoiona suruali na fulana na kijitambaa cha kichwa kwamba ni stara tosha ya wao kutembea mabarabarani. Hivi hatuoni sote? Hili ni jambo la leo na jana. Hili si jambo la leo na jana. Ikionekana katika hizi hafala za kilimwengu hizi, mtoto wa Kiislamu utaona tu ametoka, baibui imetiwa katika kikoba, suruali, fulana, kikapelo na kijihanjifu cha kichwa, eti kajistiri huyu. Na hili rika la vijana, mmong'onyoko mkubwa sana, balaa kubwa sana. Fikra zishaharibiwa kwamba wewe unatakikana ufunike nywele tu, wewe kinachotakikana kisionekane ni ngozi, lakini si mbano wa nguo unaoibana kinombana kiwiliwili chake. Sasa hili limejengwa midume na mijana jike, inaona ni jambo la kawaida, wanachanganyika humo, wanafurahi, mke wa huyu, mtoto wa huyu, kijana wa huyu na baba wa huyu na rafiki wa yule. Nasallallahu salamata wal afia. Hili ni jambo la hatari, sio jambo la kawaida. Waislamu watakana wawe macho, waangalie wapi wamekosea hapa katika mjengo wa malezi ya watoto tokea utotoni, na kumzingatia kijana, kumweka katika nafasi yake kidini namna ilivyomweka. Kwa hiyo tokea hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia kijana wake, mwanawe, yani mtoto wa mwanawe, ni mwanawe, ama alimta anna la naakulu sadaqata. Angalia maneno ya Abdullah ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfadhillaha yahfadhuk ihfadhillaha tajiduhu tujahak tajiduhu amamak fa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Alhadith. Vipi mtoto namna anavyojengwa? Abdullah ibn Abbas anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajavuka miaka 13, bado yupo katika utoto, anakwenda katika ujana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfunza na anamjenga kijana wake na vijana wengineo. Na hili kadhalika linaingia katika sababu ya pili katika hilo ambayo inapelekea kuharibika kwa fikra, dhaafu alwazi'i dini, udhaifu wa kigombezo, kikatazo, kizuizi cha kidini. Mtu anaacha jambo kwa sababu gani? Haya, mazoea, au kwa sababu kwamba hii ni haramu. Imani ndio inamgombeza, uchaji ndio unamkataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jundub bin Junada ambaye ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote uwapo kijana. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, fuatishia baya ulilotenda kwa jema, jema litafuta baya hilo. Ishi na watu kwa tabia njema. Bado inaingia katika mafunzo, lakini inaingia kwa adamu wazi'i adini, kukosekana kwa watu wengi kile kigombezo cha kidini, kuacha jambo kwa sababu dini inanikataza mie kufanya hivyo, mimi siwezi kuvaa hivyo. Kwa nini? Dini haitaki. Mwanamke wa Kiislamu anatakana avae hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah namna ya kuvaa watoto wake, qul li azwajika wa banatik, sema uambie watoto wake zako na watoto wako na wanawake wa Kiislamu, Wafanye nini? Yudinina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Kwa hiyo mimi siwezi kuvaa hivi kwa sababu ni haram dinan, dini inanigombeza kufanya hivyo. Lakini kajengwa katika fikra na mawazo yake kwamba wewe ambacho hakitaki kionekane ni unywele na ngozi, kwa hiyo vaa unavyotaka. Inapatikana ile hurriyatul mutlaqa, uhuru ulioachiliwa kupita kiasi. Nayo ni sababu miongoni mwa sababu za kupotoka kwa vijana ambayo inaingia katika hilo. Nataja haraka haraka kwa sababu muda upo tena. Haya ni katika mambo ambayo sisi, mimi nazungumza sisi katika watu wa pwani hii ya Afrika Mashariki, mwambao wake, watu wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba na vitoto vya visiwa vyake, watu wa mwambao wa pembezoni mwake Dar es Salaam. Yani tuamka sisi tufahamu, twasikia Uislamu, lakini tukitazama maisha ya kijana wa Kiislamu halafu tukatazama na maisha yasiyokuwa kijana wa Kiislamu, mbona nakuta kama wana fikra kama zinataka kufanana, hazifanani. Lakini mbona katika vitu vingi vinachukuliwa kawaida, kawaida tu, kawaida tu. Kwa hiyo nyingine katika hilo wanalotaja wanawachuoni katika sababu ya kupotoka kwa vijana kifikra, alfaragh, ile inna shababa walfaragha waljida, ujana, faragha, muda wa ziada, muda ambao hauna kazi ya wajibu, mtu amekaa muda huo na televisheni yake anaangalia musalsalati, mipira, kamari, mambo ya haramu makubwa katika mambo yenye kushangaza, kwa sababu ana faragha na kuyaingia na kuendea mambo hayo yamekuwa rahisi. Wanakuambia wenyewe buku tu unapata kijibando. Huko ndio zinachukuliwa fikra nyingi. Atakwenda katika dini, basi ataangalia fikra za watu waliopita katika waliopinda kina Daesh, ISIS, Boko Haram. Atawasikiza watu wa bid'a, atawasikiliza wasiotaka kusikilizwa, wasiokuwa sawa kusikilizwa. Lakini kubwa zaidi ni katika mambo ambayo yalikuwa mabaya, mambo ya haramu, faragh, muda huo, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamenyimwa, wamekoseshwa kujua ile thamani yake wengi katika watu, asihhatu wal faragh, uzima. Mtu anatumia uzima wake katika mambo yasiyo na maana, ndio ujana, faragha, katika vitu ambavyo havimjengi kuchuma faida katika wakati wake, na wakati umeapiwa, anautumia katika vitu ambavyo visivyokuwa na natija katika kumjenga katika dunia yake na akhira yake. Wa faraghaka kabla shughlik, faragha yako kabla ya kushughulishwa kwako ni kitu cha kuzingatia mno sana katika mambo ambayo yanatajwa katika hilo. Kadhalika katika hayo vile vile yanaingia katika sababu ya kupinda kwa vijana ni kuwasikiliza watu ambao waliopinda. Hapa pataingia katika rafaqatu sayyi'a, marafiki waliokuwa waovu. Sawa, marafiki waliokuwa wabaya. Wa fi hadha hadithun mathalu jalisi salih wa jalisi su'i kamathalu hamili miski wa nafikhi alkir, mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni kama mbeba uturi, mafuta mazuri, na yule ambaye apuliza moto katika wafua vyuma. Fahamilu almisk imma an yuhdhiyaka am tabta'a minhu au an tajida minhu rihan tayyiba. Huyu anayebeba anauza uturi huyu, ima atakupa wewe au utanunua kwake au utapata harufu nzuri kwa kukaa naye tu. Lakini huyu nafikhul kir, huyu imma an yahrika thiyabak au tajida minhu rihan muntina. Hadithu Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu. Ima atakuunguzia nguo yako, ima utaondoka kwake na harufu mbaya ya ule moshi wa vile vyuma au mfano wake ambao kinafuliwa. Sasa huyu rafiki yuko naye tokea shuleni, madarasani, rafiki yake mtaani, lakini rafiki aliyempata katika mitandao ya kijamii sayia, rafiki mbaya.
Fikra zake zimepinda, mawazo yake si katika manhaji ya sawa. Ndiye anayemshughulikia, anayemsikiliza, anayemwangalia, ataacha msingi katika msingi wa da'watu salafia. Maana atasikiliza watu waliopotea, atasoma habari zao, maandiko yao katika mitandao ya kijamii, zitamuingia shubha zao, zitaanza kumtatiza. Na yeye alikuwa na tabia nyingine miongoni mwa sababu za kupotoka fikra kivijana, ghururu nafsi. Wacha nisikilize tu, kwani mimi kijana, mimi niko katika jada, mimi salafi bwana. Si maneno tu, moyo huumiliki. Alqulubu dhaifa, nyoyo ni dhaifu. Adhan. Kwa hiyo katika sababu miongoni mwa sababu za inhirafu alfikri lada shabab alislam, nyingine ni mujalasatu ashabi alahwa, kukaa na watu wenye kufuata matamanio, si kukaa nao tu, wa qiraatu kutubihim, kusoma vile vile vitabu vyao, maandiko yao, kadhalika wasamauhum, na kuwasikiliza wao. Hayo yote ni katika mambo ambayo yanayopelekea vijana kupotea. Leo tukiangalia wimbi la vijana wanaokwenda Somali kuungana na Al-Shabaab ni kwa sababu ya kuwasikiliza kwao makhawariji hawa, kuwasikiliza, kutazama, kadhalika vile vile kusoma katika maandishi yao, katika mitandao yao, na kadhalika katika mitandao ya kijamii. Ukilipeleleza jambo hili, ukaangalia vijana, ukiona muona mtu humuoni tu, lakini imma fikra zake zimechukuliwa katika mrengo wa kidini, akiuona katika mrengo wa dini, lakini si mrengo wa sawa, au katika mrengo wa kidunia, hayupo, kashajilipua. Yuko wapi? Yuko Ulaya, kaondoka na dini yake dhaifu, mazingira anayoishi ni dhaifu, na watu wanaokaa nao watu madhaifu, watu waovu, mafasiki. Lakini fikra zake kwamba madhali bwana wewe ukishakuwa na kanzu na kofia, madhali ukishafanya hivi, hilo jambo nyingine hilo na nafasi yake nalo. Lakini tuzungumza katika upande huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu aliona katika mikono ya Umar kuna waraka min at-Taurat yaqra'u biha. Umar anasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam madha qala lahu? Alimwambiaje? Amutahawikunani ya ibn al-Khattab, inma ji'tukum naqiyatan bayda law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Mwanitilia shaka, watia wasiwasi ewe mtoto wa Khattab, hakika mimi nimekujieni na manhaji, mwenendo uliokuwa safi mweupe. Lau kwamba ndugu yangu Musa angekuwa yuko hai, isingemwezesha yeye isipokuwa kunifuata mimi. Hebu mwangalie Omar. Je, alikuwa na ghururu nafsi? La, kwamba mimi najua bwana huyu kapinda, acha nimsikilize kidogo. Nakuwa shubha moja tu, kijana kaongea, kaongea nini sasa? Aliyoongea ni haki, ishamsumbua kichwani mwake, atakutumia sasa. Hebu msikilize, uyajibiwe, mjibu wewe. Wewe unakaa darasani ha? Kwa unasoma soma nini? Unasikiliza sikiliza vitu gani? Hawa watu wamepinda manhaji zao, hawako sawa. Au nataka mwisho anakuja kujenga, anakuwa na manhaji ya tamii. Wa hadha sababu min alasbab ya kuwapaka watu nyuma ya mafuta. Watu wote anataka kuishi nao wasimuone yeye kwamba ni maadui zao. Huyu aliyepinda anamtaka, huyu sufi anamtaka, huyu katika watahadharishwa anamtaka. Anaishi katika maisha hayo, anakuja na manhaji nyingine sasa ambayo ina khalifu manhaji salafi na kwenda kinyume kabisa. Fikra zake zishachotwa tayari, anaambiwa hii ndio manhaji ya sawa. Nimesoma kitabu mimi bwana, kitabu yenyewe kasoma nani? Cha Al-Halabi na wengineo katika waliopinda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Umar radhiyallahu ta'ala anhu, chukua nafasi ya Umar na yale yaliyokatazwa. Kipindi gani? Mtume yuko hai. Kadhalika na maneno na waliokuwa nayo salafu salih kwa wanafunzi wao kina Ayub Sakhtiyani Rahimahumullahu ta'ala walivyokuwa wakiambiwa na walimu zao, ya Ayub ihfadh anni arba'an, ewe Ayub chukua kutoka kwangu, hifadhi kutoka kwangu mambo manne. La taqul alqur'ana bira'yik, usizungumzie Qur'ani kwa rai yako. Wa iyyaka walqadara, tahadhari na qadar. Wa idha dhukira ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam faamsik, wakitajwa vibaya masahaba wa Mtume wewe jizuie, jizuie. Wala tumakkin ahla alahwa'i bisam'ik fayambudhu fihi ma sha'u, usiwaekee watu wa matamanio sikio lako, watatumbukiza ndani yake kile wanachotaka wao. Fikra mbovu, fikra potofu, fikra za kikhawarij, fikra za tamyi'. Mtu anakuwa mumayya, anawataka watu wote wawe ni wake yeye. Mimi bana sina shida na mtu, wengine wana jazba. Ma hiya jazba? Kalimatun islahia, tashaddud, sio na mengineyo katika hayo, kwa sababu tu yeye amekuwa ana ghururu nafsi, au ndio amekwenda akavyuka akakiuka mpaka huu ambao umekuja kuzungumzwa katika namna hii. Kwa hiyo ikhwanu fillah, hadha almawdhu' tawil, maudhui hii ni ndefu sana, lakini haya ni machache ambayo yanafungamana na nafasi hii ya sababu za kupotoka kifikra au kupinda kifikra kwa vijana wa Kiislamu. Sisi ndio vijana wenyewe, na hii dawa ambayo tuko nayo, dawa salafia, ni ni'matun min Allah subhanahu wa ta'ala, inahitaji kushikwa kwa kuielewa dawa na misingi yake na kuifanyia kazi. Lazima tuisome dawa, tuijue misingi yake na tuifanyie kazi, wala tusiinyongeshe tukaichukulia rahisi rahisi, tukadanganyika kwa nafsi zetu, imma kwa sehemu ya ilmu tuliyokuwa nayo na maarifa, au kwa kitu chingine. Ghururu nafsi min aljahl, yani kudanganyika mtu nafsi yake ni katika ujinga, ima kwa ilmu aliyokuwa nayo na maarifa, au kwa sababu ya watu waliomzunguka. Hii ni fikra potofu kadhalika katika fikra nyingi sana. Kwa hiyo tuheshimu hii, tuitukuze neema hii ya Allah aliyotupa kuifahamu dawa ya haki, dawa yenye kuwaunguza watu wengi waliopinda, hawataki hata kuisikia, lakini wanakiri nguvu zake, kwa sababu ni dawa iliyojengwa katika ilmu na amali, elimu na matendo. Kwa hiyo lazima tukae kadhalika tuwe na huruma wa kuzihurumia nafsi zetu na kuihurumia jamii, kadhalika kujifunza sisi na kuepuka fikra potofu, kadhalika na kuwatazama vijana wa Kiislamu na kuwaepusha na fikra potofu. Kila salaf popote alipo, basi awe tayari kumkinga kijana mtoto wa Kiislamu na fikra potofu. Yeye kama ni mwalimu wa madrasa, mwalimu wa shule, yeye auza sokoni au atembeza barabarani, ajue hii ni katika kazi, kwa sababu hadha huwa amru min al-amri bil ma'ruf wan nahi anil munkar, lipo linaingia katika hilo. Wa min an-nasiha kadhalik, na vile vile ni katika nasaha, simama katika nafsi yako katika hilo. Wafaqa Allahu al-jami'a lima yuhibbu wa yarda. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.